Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kiapo, kinachofuata sasa ni taratibu za kijeshi, na nakuomba sasa uelekee sehemu iliyoandaliwa. Naomba viongozi wote tuliopo hapa tutabaki, isipokuwa meza kuu pamoja na viongozi walioteuliwa kwa wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao wataambatana na Mheshimiwa Rais kwenda kwenye itifaki ya kijeshi. Karibu Mheshimiwa Rais.
Na mtazamaji wa ITV, msikilizaji wa Radio 1 na Capital Radio, ulikuwa unasikiliza na kutazama uapisho wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tayari ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama ambavyo umeshuhudia katika matangazo, kama umesikia na lakini ambayo unatazama, umeweza kushuhudia na kuona ni nini ambacho kilikuwa kikifanyika pale Ikulu jijini Dar es Salaam. Na moja kwa moja tukiendelea na yale ambayo tunayazungumza hapa, tayari Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshuhudia uapisho wake hapa. Atik.
Ni jambo zuri kwa sababu sasa ile ombwe halipo tena, kwamba nchi tayari ina rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mama yetu Bi Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hili ni jambo zuri na ni jambo ambalo ni sifa na ni fahari kubwa kwa kina mama kwamba mbe uongozi wa juu Wanaweza kufanya kushiriki katika jambo kama hilo. Ni jambo la kujivunia. Nchi za Kiafrika ni chache, ni Banda, Mama Joyce Banda, lakini alianza Sirleaf Johnson wa Liberia. Alafu akaja Mama Banda, sasa sisi ni watatu. Kwa hiyo tumeingia na sisi katika historia. Sio kwamba ni Watanzania kwa mara ya kwanza, kwa Afrika Mashariki na Afrika Mashariki ni kwanza. Hakuwahi kuwa na waziri mwanamke Afrika Mashariki. Kwa hiyo kulikuwa na Afrika ya Kati, maana yake Malawi ni Afrika ya Kati, na Afrika Magharibi kwa Sirleaf Johnson. Kwa hiyo ni jambo ni kumtakia kheri, ni kumuombea kwa Mwenyezi Mungu. Majukumu haya ni mazito, aweze kumfanyia wepesi na vile vile aweze kuwa na afya njema na kuendelea kutuhudumia Watanzania kwa wema na ihsani na kutuletea maendeleo. Ni jambo kusema kweli la kujivunia kwamba nchi inapotokezea katika nchi nyingine ikishakuwa hivi inakuwa mgogoro mkubwa sana, inakuwa fujo na vurugu. Lakini hapa tunaona mojawapo ya sifa kubwa ya Watanzania ndiyo hiyo, kubadilishana nafasi za uongozi wa juu bila ya haine haine na hamkani zozote.
Tunaangalia hapo tayari wanasema itifaki za kijeshi. Tumeona amepanda pale. Hebu tusikilize.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, gwaride rasmi lililoandaliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa ajili ya kuapisha lipo tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais. Nashukuru kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais.
Naam, ni kuapishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania rasmi sasa, na mambo ndivyo ambavyo kama ambavyo umeyashuhudia na Bahati Alex, kama ambavyo umeona tayari Samia Suluhu Hassan ni rais rasmi kabisa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na ni rais wa pili wa Tanzania kutokea Zanzibar. Tunakumbuka pia akifuatiwa na rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi alitokea kule Zanzibar pia. Kwa hiyo tunakuwa na rais wa pili kwa huku bara kutokea kule visiwani Zanzibar.
Binafsi unamwelezeaje?
Kwa Mheshimiwa Samia ambaye ameshakuwa rasmi sasa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa vile jinsi alivyo ambavyo tumekuwa tukimuona akiwa makamu wa rais, namna vile ambavyo amekuwa akizungumza na mwenyewe amekuwa akisema, wengi wamekuwa wakimuona mpole, lakini anasema upole wangu sio kwamba ndio ufanyaji wangu wa kazi. Unajua inawezekana mtu akawa anazungumza kwa upole, lakini upole ule ambao anauzungumza unamaanisha, na kwa wale ambao wako chini yake, maana yake ni kwamba wawe wanaelewa kwa kile ambacho anawaambia, hata kama kwa matamshi ya kawaida, kwa sababu unajua mwingine anaona kama kufokewa ndio kila kitu, kwamba usikasema kwa upole tu, lakini mwenyewe anasema ndio, inawezekana nikawa nazungumza kwa upole, lakini ule upole ambao ninauzungumza maana yake ninamaanisha kwamba fanya kile ambacho nakwambia nifanye, fanya kile ambacho kinastahili, na si upole ndio uchukue kwamba upole ndio ufanyaji wangu wa kazi. Hapana. Kwa naweza nikasema pia tumepata rais ambaye kwa uzungumzaji ni mpole, lakini kwa utendaji kazi wake tusiuchukulie kwamba ni upole, Abdalla.
Naam, na moja kwa moja katika yale ambayo tayari tumeshaona, tumeona uapishwa tayari kwenda pale kufanyiwa gwaride lile la heshima, pewa mizinga 21 ya heshima ya rais. Tayari ile inaonyesha kwamba tunaye rais, na zile ni itifaki za kijeshi ambazo wanatoa heshima kwa ajili ya kumpa heshima rais. Tukija moja kwa moja kwenye hili sasa, na tunarudi kwenye swala letu la maombolezo na kuangalia, na naamini kabisa kwamba kutakuwa kuna uratibu na kule bado ndio tumerejea. Naona rais amekwisha kaa na huenda pale anaweza akawa na neno la kuweza kutuambia, lakini moja kwa moja kwa sababu tuko hapa na mchambuzi wa masuala ya kisiasa.
Kakulwa, Katibu Mkuu Kiongozi, Mhandisi Zainab Said, Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue uwepo wa waheshimiwa marais wastaafu. Tunaye Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Abeid Amani Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar. Tunaye pia Mama Siti Mwinyi, mke wa Rais mstaafu wa awamu ya pili, mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, na tunaye Mama Shadia Karume, mke wa Rais mstaafu wa Zanzibar. Tunaye pia Mheshimiwa Anne Semamba Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue uwepo wa ndugu Philip Mangula, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara na viongozi alioambatana nao kutoka CCM. Naomba pia utambue uwepo wa ndugu Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, makatibu wakuu wa wizara mbalimbali, viongozi wa dini, Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani Sivangilwa Sikalame Mwangesi, kamishna wa maadili, waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani Dr. Eliezer Feleshi, jaji kiongozi, na ndugu Mathias Kabundugulu, mtendaji mkuu wa mahakama. Mheshimiwa Rais, ninayo heshima na upendeleo mkubwa kuwa mzungumzaji wa kwanza tangu uapishwe kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Naomba uniruhusu kukupongeza kwa dhati na kukutakia heri katika na fanaka katika majukumu haya makubwa ya kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kwa kiapo chako kilichoambatana na wewe kukagua gwaride na kupokea heshima ya mizinga 21, kinachofuata sasa ni tukio la wewe kuzungumza na wananchi kupitia vyombo vya habari ambavyo vinarusha tukio hili moja kwa moja. Pamoja na hotuba yako pia utatoa taarifa juu ya utaratibu uliopangwa kuhusu msiba mkubwa unaolikabili taifa kwa hivi sasa, ambao ni kuondokewa na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, naomba kukupa pole sana kwa msiba huu mkubwa na nikutakie moyo wa uvumilivu na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu. Mheshimiwa Rais, lakini kabla ya kuzungumza na Watanzania, naomba sote tusimame kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Asante, karibuni tuketi. Mheshimiwa Rais, baada ya wimbo wa taifa, kwa heshima na taadhima, sasa karibu uzungumze na Watanzania kupitia vyombo vya habari. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha tena kwa tarehe 17 Machi mwaka huu majira ya saa 12 jioni tulimpoteza kiongozi wetu shupavu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme katika moyo ambao kitaalamu unajulikana kama chronic atrial fibrillation, ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi 2021 na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa katika hospitali ya Mzena ambapo aliendelea kupata matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Kwa mujibu wa sheria mazishi ya viongozi wa kitaifa, nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 21 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Aidha, mipango ya mazishi itakuwa kama ifuatavyo. Tarehe 20, yaani siku ya Jumamosi, mwili Wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utatolewa hospitali ya Jeshi Lugalo na kupelekwa katika kanisa la St. Peter pale Oysterbay kwa ibada na baadaye kupelekwa uwanja wa Uhuru kwa kuagwa na viongozi. Tarehe 21 wananchi wa Dar es Salaam wataaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli na baadaye mwili utasafirishwa kuelekea Dodoma. Tarehe 22 mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utaagwa rasmi jijini Dodoma kuanzia saa 3 asubuhi na siku hii itakuwa siku ya mapumziko. Tarehe 23 mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utaagwa pale Mwanza na baadaye kusafirishwa kuelekea Chato. Tarehe 24 ni siku ambayo wanafamilia na wananchi wa Chato na maeneo jirani wataaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tarehe 25 shughuli ya mazishi kufanyika baada ya ibada katika kanisa Katoliki pale Chato. Siku hii pia ni siku ya mapumziko. Ndugu wananchi, kutakuwa pia kuna vitabu vya maombolezo ambapo watu wote watakaopenda kwenda kusaini vitabu hivyo wataruhusiwa kwenda. Kwa hapa Dar es Salaam kitabu kitakuwa katika ukumbi wa Karimjee, Dodoma kitabu kitakuwa Nyerere Square, lakini pia ofisi za Wizara ya Mambo ya Nje hapa Dar es Salaam na ofisi zote za ubalozi wa Tanzania nje zitakuwa pia zina vitabu hivyo. Lakini kwa Chato kutakuwa pale kwa mkuu wa wilaya patakuwa pana kitabu cha kusaini. Kwa Zanzibar ni jengo la zamani la Baraza la Wawakilishi na ofisi zote za wakuu wa mikoa na ofisi zote za wakuu wa wilaya Tanzania nzima zitakuwa na vitabu hivyo. Ndugu wananchi, baada ya kusema hayo, naomba tupokee kwa masikitiko msiba huu uliokuta taifa letu, na hatuna budi ila kusema Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Na raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amen. Baada ya taarifa hiyo, ndugu wananchi, sasa naomba mniruhusu kidogo nizungumze nanyi baada ya kiapo cha urais. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu Mahakama Kuu ya Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Zuberi Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, Ndugu Bashiru Ali Kakurwa, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa viongozi wetu wastaafu, Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Abeid Amani Karume, Rais mstaafu wa awamu ya sita pale Zanzibar, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Ndugu wa Tanzania wenzangu, leo si siku nzuri sana kwangu ya kuhutubia taifa, maana nimeelemewa na kidonda kikubwa kwenye moyo wangu na mzigo mkubwa mabegani kwangu. Kiapo nilichokula leo tofauti na viapo vyote nilivyowahi kula katika maisha yangu, tofauti na viapo vya awali ambavyo nilivila kwa faraja, nderemo, vifijo na bashasha tele.
Leo nimekula kiapo cha juu kabisa katika nchi yetu adhimu Tanzania, nikiwa na majonzi tele na nchi ikiwa imetandwa na wingu jeusi la simanzi kubwa. Nimekula kiapo katika siku ya maombolezo. Kwa ajili hiyo mtaniwia radhi kwa nitaongea kwa uchache na kwa ufupi sana. Tutatafuta wasaa mwingine hapo baadaye tuzungumze, tukumbushane na tuwekane sawa juu ya mambo mengi yanayohusu taifa letu na mustakabali wake na matarajio yetu ya siku za usoni. Mniruhusu basi leo niseme machache sana kama ifuatavyo. Ndugu wananchi, mtakumbuka tarehe 17 Machi nikiwa Tanga, kwa mara ya kwanza nilipata fursa ya kulihutubia taifa katika hali ya udharura na kutoa taarifa ya kifo cha mpendwa wetu. Nilitumia fursa ile kuwajulisha juu ya msiba mkubwa uliofikia nchi yetu kwa kuondokewa na aliyekuwa rais wetu mpendwa na amiri jeshi wetu mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Nikiri kuwa si jambo ambalo nilikuwa nimejiandaa nalo wala kulitazamia. Ni jambo ambalo hatujawahi hata kuwa na uzoefu nalo wala rejea nalo katika historia ya nchi yetu. Ni kwa mara ya kwanza tumekuwa na mazingira ya aina hii ambayo tumempoteza rais wa nchi akiwa madarakani. Ni mara ya kwanza pia kwa aliyekuwa makamu wa rais kuapa kuwa rais katika mazingira ya aina hii. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kutoa rambirambi zangu za dhati kwa Mama Janet Magufuli, mjane wa hayati Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, lakini pia Mama Susan Magufuli, mama mzazi wa marehemu Dr. John Pombe Magufuli, watoto na familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuondokewa na kipenzi chao na mhimili muhimu wa familia. Natambua ukubwa wa ombwe ambalo ameliacha katika familia. Nitumie fursa hii kuhakikishia kuwa tunaungana nao katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na kuahidi kuendelea kuwashika mkono na kuwafariji. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu. Si jambo jepesi wala si jambo la rahisi. Natoa pia salamu zangu za rambirambi kwa wananchi wote wa Tanzania kwa pigo hili kubwa. Ni msiba mzito na ambao hatukuutarajia. Sote tunafahamu namna hayati Rais Magufuli alivyoipenda nchi hii na alivyojitoa kuwatumikia watu wake. Sote tulishuhudia kiu, dhamira na nia yake njema na ya dhati ya kutaka kuibadili nchi yetu na kuipatia mafanikio makubwa. Sote ni mashahidi wa namna ambavyo ameweza kuibadili taswira ya nchi kwa vitendo na kwa utendaji wake imara usiotikisika wala kuyumbishwa, huku muda wote akimtanguliza Mungu mbele. Sote tulisikia matamanio na maono yake makubwa kwa nchi hii aliyotafsiri katika mipango, mikakati na ujenzi wa miradi mikubwa. Mimi nilipata bahati ya kuwa makamu wake. Alikuwa ni kiongozi asiyechoka kufundisha, kuelekeza kwa vitendo vipi anataka nchi hii iwe au nini kifanyike. Amenifundisha mengi, amenilea na kuniandaa vya kutosha. Naweza kusema bila chembe ya shaka kuwa tumepoteza kiongozi shupavu, madhubuti, mzalendo, mwenye maono, mpenda maendeleo, mwanamwema wa bara la Afrika na mwanamapinduzi wa kweli. Mheshimiwa Magufuli alikuwa chachu ya mabadiliko. Kwa kweli tumepolea kwa kuondokewa na kiongozi wetu huyu. Hatuna cha kusema zaidi ya kusema raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Na kwa sisi Waislamu tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, niwaombe Watanzania tuwe na moyo wa subra, tujenge umoja na mshikamano katika kipindi hiki kigumu. Niwahakikishie kuwa tuko imara kama taifa na sisi viongozi wenu tumejipanga vizuri kuhakikisha kuwa tunaendelea pale mwenzetu alipoishia. Tunayo katiba ambayo nimeapa kuilinda Na kuisimamia, ambayo imebainisha vizuri hatua za kufuata pale inapotokea tukio kama hili la kumpoteza rais akiwa madarakani. Isitoshe, nchi yetu inayo hazina nzuri ya uongozi na misingi imara ya utaifa, udugu, umoja na ustahimilivu na nidhamu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama iliyojengwa na viongozi waliotutangulia kwa kuanzia na waasisi wetu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume. Pamoja nao ni marais waliostaafu na waliofuatia wakifuatiwa na mpendwa wetu hayati Rais Magufuli. Niwahakikishie kuwa hakuna jambo litakaloharibika. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kabla sijamaliza, nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wa mihimili yetu muhimu ya Bunge na Mahakama kwa mshikamano walioonyesha katika kipindi hiki. Nimshukuru Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na mihimili yake yote kwa kuwa nami bega kwa bega katika kipindi hiki kigumu. Aidha, nawashukuru pia wenzangu katika serikali wakiongozwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa ushiriki wao katika kusimamia kipindi hiki cha mpito. Niwashukuru pia wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutekeleza wajibu wao ipasavyo chini ya katiba yetu kwa kuhakikisha nchi yetu inaenda kuwa ya amani na utulivu. Niwashukuru viongozi wa dini kwa kuendelea kuliombea taifa letu katika kipindi hiki kigumu. Kipekee nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa ukomavu wake na uongozi wake madhubuti ambao ndio msingi wa kuwezesha mabadiliko haya ya uongozi kwa amani na utulivu. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru ndugu zetu wa vyama vya upinzani kwa salamu zao za kunitia nguvu, faraja na mshikamano walizokuwa wakinifikishia mara tu baada ya kutangaza taarifa za msiba huu mkubwa. Katika muktadha huo huo, niwashukuru viongozi wenzangu kutoka nchi jirani na nchi rafiki duniani kote waliotufikishia salamu za rambirambi kutokana na msiba huu mzito. Vile vile nivishukuru vyombo vyetu vyote vya habari ambao wamekuwa wakirusha matokeo yote mubashara, bila kuwasahau wasanii wetu ambao wametunga tungo na nyimbo mbalimbali za faraja. Na mwisho, japo si kwa umuhimu, nishukuru familia yangu, hususan mume wangu, watoto wangu wapendwa, ndugu, jamaa, marafiki, pamoja na ofisi ya makamu wa rais kwa kunitia nguvu na kunifariji katika nyakati hizi ngumu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kabla sikuhitimisha, naomba niwaase ndugu zangu wa Tanzania kusimama pamoja na kushikamana katika kipindi hiki. Katika kipindi hiki cha maombolezo, huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu. Huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, bali ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini. Si wakati wa kutazama yaliyopita, bali ni wakati wa kutazama yajayo. Si wakati wa kunyosheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele. Ni wakati wa kufutana machozi na kufarijiana ili tuweke nguvu zetu za pamoja kujenga Tanzania mpya ambayo mpendwa wetu Rais Magufuli aliitamani. Kama nilivyotangulia kusema awali, leo ni siku ya kusema, si siku ya kusema sana. Ni wakati wa kuomboleza na kutafakari yale yote mema aliyotufanyia mpendwa wetu, kipenzi chetu na aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Zaidi, tuungane sote kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe roho yake mahala pema peponi. Amen. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi, baada ya hotuba hiyo ratiba yetu hapa ukumbini itakuwa imekamilika, na kwa heshima na taadhima sasa naomba kumruhusu Mheshimiwa Rais aendelee na ratiba inayofuata. Na kwa taarifa tu ni kwamba Mheshimiwa Rais sasa anakwenda kuongoza baraza la mawaziri. Naomba sasa tusimame wakati Mheshimiwa Rais anaondoka. Baada ya Mheshimiwa Rais kuondoka, viongozi wengine na sie kwa kufuata itifaki tunaweza kuendelea na ratiba za majukumu mengine. Asanteni sana.
Na mtazamaji wa ITV, kama ambavyo umeona, na msikilizaji wa Radio 1 na msikilizaji wa Capital Radio, ilikuwa ni kitendo cha kuapishwa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hiyo ni baada ya kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tumeona moja kwa moja pale mwanzoni kitendo cha kuapishwa, lakini akapata nafasi mara baada ya kuapishwa kuzungumza, na alipopewa nafasi ya kuzungumza kabla hajatoa hotuba yake ya kuwa rais, alituanza kwa kutuambia, kutupa ratiba itakavyokuwa moja kwa moja ya mpaka kumpumzisha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tumepewa ratiba Abdalla pamoja na Mzee Atiki ambayo ametupa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kumpumzisha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Naam.
Kuanzia hapa Dar es Salaam, lakini pia kuelekea kule Dodoma, Mwanza na mwisho kule Chato kwa kupumzisha mwili.
Naam, na itaanza tarehe 20 na itaishia tarehe 25. Kuna tarehe 20, kila tarehe hapo kuanzia tarehe 20, 21, 22, 23, 24 mpaka 25. Kila tarehe hapo ina tukio lake. Hasa katika kumwaga, katika shughuli nzima ya kumwaga. Lakini awali yote kabla tujaja huku kwenye ratiba, labda tuende moja kwa moja kwenye tukio lile la kuapishwa.
Ndio.
Tukianza labda kwa Mzee Atik uweze kutuambia katika ile kwamba zile itifaki za kijeshi tunaambiwa kwamba baada ya kuapishwa pale tukaambiwa kwamba tutatoka nje kwa ajili ya itifaki za kijeshi. Ile inamaanisha nini?
Ni saluti kwamba jeshi limemkubali kuwa yeye ndio amiri jeshi wao, amiri jeshi mkuu, na katika utamaduni wa kijeshi kwamba mizinga 21 inapigwa kama vile katika kumsherehekea, kumkaribisha na kumshangilia. Na hii mizinga ya kijeshi inapigwa pia kwa kuna kila nchi na utaratibu wake, lakini nchi nyingi zinafanya wakati, kwa mfano kama rais akifa, pia wakati anazikwa inapigwa, rais akipokelewa airport, kisha kwa head of state mizinga 21 na kuhusu. Yaani utamaduni ambao ulianza tangu zamani wakati wa majeshi ya maji ya majini, naval forces wale walikuwa kama wakati wa amani na nini, basi wanafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama kwenye utaratibu. Kwa hiyo ndio maana ile ni saluti na kuonyesha kwamba vikosi vya ulinzi na usalama vipo vimemtii na vinamlinda na vitalinda nchi.
Kuna kitu kingine pia tumekiona Mzee Atiki kwa mwenyewe Mheshimiwa Rais kwenye vazi amevaa ile nguo nyekundu, lakini pia tumeona huwa tunaona pia kwenye matukio kama haya unakuwa kuna zulia jekundu, kuna rangi nyekundu pia zinakuwepo. Rangi nyekundu zina maana kwenye maeneo kama haya ama ni vazi tu ama vinaweza?
Na zaidi kwa wanaume, lakini sasa kwa sababu yeye amefanya ile attire, amevaa ile hijabu, ile maana yake ni reaffirmation, wanasema yani kwamba power, mamlaka yani power and authority.
Rangi nyekundu.
Kwamba ile rangi ya mamlaka na reaffirmation kwamba ameaffirm, yani ndio yani usimsogelee ile, maana yake usimsogelee sogelee ovyo ovyo, unaweza kupata shida mfano wake, kwa sababu ile ni power, ni mamlaka, na inaonyesha dhahiri kwamba na unavyoona wenyewe pale hata ilivyokaa ile unaiona kabisa.
Mamlaka, ni rangi ya mamlaka.
Kwa hiyo rangi nyekundu ama zile red carpet hawekewi watu maalum, ni maalum kwa heshima kwa rais.
Lakini mtazamaji pia ukitazama katika runinga yako hapo tunaona, kwa sababu tuliambiwa pale mwanzoni tutakwenda kuzungumza na baraza la mawaziri. Kutazama katika picha pale tunaona tayari wameshakaa maalum kwa ajili ya kuweza kumsubiri sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuzungumza nao mara baada ya kuapishwa, na tunategemea mambo mengi yatatoka hapo kwenye mazungumzo ya mawaziri.
Naam, na bahati unamwona pia Rais wa Zanzibar yuko pale.
Ehe.
Rais wa Zanzibar pia alikula kiapo cha kuingia kwenye baraza la mawaziri.
Ndio, kwenye baraza la mawaziri ndio.
Usije ukashangaa ukamwona pale.
Ni kweli.
Na huyu hapa anaonekana nadhani kwenye mwanzo mwanzo hapa wa kwanza hapa
Ndio wa kwanza hapo.
Wa kwanza kabisa.
akifuatiwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa.
Ndio.
Hilo ndio baraza la mawaziri. Ni nini ambacho kitakuwa kinazungumzwa hapo? Na nadhani ni katika hizi harakati za mipango ya mazishi bila shaka.
Ndio, ya maziko.
Na unaona pale Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Hassan Suluhu.
Tayari ameshatengenezewa. Suluhu.
Kile kibao kinaeleza ndio sehemu ambayo ataenda kuketi pale. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan. Na kama unavyoona kamera inapita kuonyesha baadhi ya mawaziri ambao wameketi hapo kuweza kumsubiri Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuzungumza nao. Sisi tunaweza tukaendelea hapa tena, kuna jambo ambalo alikuwa anazungumza Atik.
Ndio, kuhusiana na ametueleza kuhusiana na ile rangi nyekundu, lakini kitu kingine pia Mzee Atiki tujue, huyu ni rais wa pili wa Tanzania kutokea Zanzibar akifuatiwa na rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Hii inamaanisha kwamba makamu wa rais sasa atatoka wapi? Pengine bara ama?
Makamu wa rais, katiba inasema kama rais akitokea sehemu moja ya muungano, basi makamu wa rais atatoka sehemu nyingine ya muungano kwa sababu ya ile power sharing.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba kuna watu walisema mbona rais wa Zanzibar anaingia kwenye baraza.